Kifo hakunaga mazingira mazuri unaweza kaipokea. Taarifa yote ya kifo inapokea katika mazingira mabovu ya kuhuzunisha na kutatanisha. Jana nilikuwa niko site fulani naendelea na ujenzi fulani, mida ya saa 2 saa 3 nikaona taarifa Mheshimiwa Rais anatangaza. Mimi kama kawaida yangu, jukumu langu ni kuhakikisha naomboleza na wafiwa. Nilikuwa niko Kibaha, studio yangu iko Buguruni. Nikaanza kuwaza natoka Kibaha saa ngapi, nafika Buguruni saa ngapi, nihakikisha hii nyimbo inatoka. Nashukuru nilifanikiwa kutoka Kibaha nikafika Buguruni mida kama saa 8 usiku. Ndani ya nusu saa nyimbo ikawa imetoka. Kuanzia jana tumekuwa tukiomboleza, tuko leo hapa Uhuru, tumeshinda, tutakuwepo Zanzibar mpaka tutakapompumzisha mzee wetu. Rais ambaye amepita kwenye nchi, kama alifanya mabaya, lazima sasa hivi tungekuwa tuna vitu ambavyo haviko sawa, lakini kwa sababu nchi iko stable sasa hivi, inamaanisha mzizi uliowekwa na msingi na Mheshimiwa hayati Mwinyi ulikuwa ni msingi ambao ni imara sana. Kwa hiyo ana deserve kulazwa.